Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Blessed Media TV, na tumai tena uko mzima na buheri wa afya, na sisi hapa tuko wazima tukiwa hapa Nyamaharaga West, tukiwa tumeweza kukita kambi kwa ajili ya sikukuu za vibanda. Na tukiwa hapa sisi jambo letu ni moja tu, kuhakikisha wewe mtazamaji wetu unapata vile vitu ambavyo ni bora vitakavyoendelea kujenga kiroho, kiakili pamoja na kimwili. Lakini katika siku hii ya leo sasa tumeweza kukutana hapa na pia ni mgeni wa kambi, ni daktari, lakini atakwenda kutueleza kiurefu zaidi yeye ni nani, lakini pia katika taaluma hii ya udaktari ipo katika upande upi zaidi. Nipende kukukaribisha sana daktari.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji wa Blessed TV. Tunashukuru Mungu katika mwaka 2025 katika makambi ya Nyamaraga West. Kwa majina anaitwa Dr. Kefa Omari Otuori na shughulika na tiba, ni mwalimu wa marika, peer educator, ni counselor, yaani mshauri nasaha, pamoja na ni daktari nahusika. Nimebobea katika tiba mbadala, kwa kitaalam tunaita natural pharmacology and pharmacognosy, natural therapy and nutrition and herbal medicine, ambao nimejikita katika kuweza kuwasaidia watu kupunguza maumivu na kuwasaidia kuweza kuwa na afya njema katika maisha yao wakimtumaini Mungu.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa daktari, lakini pia ameweza kueleza kwa urefu na mapana zaidi yeye ni nani, lakini pia anashughulika na nini. Daktari, kitu ambacho mtazamaji anatakiwa aweze kukifahamu kwamba katika siku hii ya leo tutakuwa na uwanda mpana wa kuweza kufahamu mambo mengi ya kuhusiana na afya, lakini pia katika matumizi ya tiba mbadala.
Ndio.
Kwa kuanza kabisa tunaweza yani kwa siku hii ya leo tunakwenda kujifunza nini kwa upana zaidi?
Asante sana mtazamaji. Tuna mambo mengi ya kuweza kujifunza hasa katika makambi haya. Tumekuja na ujumbe wa kuweza kueleza kwamba Yesu ndiye tabibu mkuu na mponyaji mkuu. Na Kristo alipokuwa duniani alichukua nyakati nyingi kuhudumia wagonjwa. Unaposoma katika Mathayo sura ya 4 fungu la 23, aliingia katika masinagogi yao akihubiri habari njema ya ufalme, akifundisha na kufanya uponyaji. Kwa hiyo ni kazi kubwa Yesu alianzisha, na pia sisi kama wamishonari tunaelimisha jamii, tunaita health education, kuelimisha jamii jinsi ya kuweza kutibia magonjwa tunaita non-communicable diseases ama magonjwa ya lifestyle ambayo tuna pressure, tuna kisukari, tuna saratani, tuna matatizo ya madonda ya tumbo, tuna UTI, tuna magonjwa mbalimbali. Lakini uweze kujua kwamba katika uponyaji unahitaji kufuata kanuni za afya. Ndiposa tuna kanuni 12 za afya na tumekuwa tukifunza juu ya kanuni 8 za afya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi watu wako na matatizo ya afya ya akili. Tuna matatizo ya afya ya akili ni changamoto katika karne hii. Watu wengi wana matatizo, vijana, watoto, wazazi, wazee na kina mama wana matatizo hayo, na imekuwa ni changamoto kubwa, na wengine hata wameweza kujitoa uhai, na Kristo anawapenda. Basi tuna New Start, ndio kanuni 8 za afya, kimombo tunaita New Start, ambao ni mwanzo mpya. New Start stands for nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest and trust in divine power. Na sasa hivi katika hizo kanuni 8 za afya, lishe ni namba 1. Mwanzo 1:29 inasema mbegu, mboga na matunda, chakula mwanadamu. Ya pili, unahitaji kufanya mazoezi. Mazoezi muhimu sana katika afya ya binadamu. Namba 3, unahitaji unywe maji. Maji kama maji ni tiba nzuri sana ambayo inatibia kama magonjwa 40. Kwa hivyo afya, ukitegemea kunywa maji, tutakuelekeza jinsi ya kutumia yale maji na tiba zake.
Kweli.
Na imeandikwa katika Ezekieli 4:11, na unywe maji kwa kuyapima nusu ya ini mara kwa mara. Kwa hiyo maji na umuhimu wake, tutaenda kuchimba zaidi. Na pia unahitaji kupata muda wa kupumzika, unahitaji kumtegemea Mungu ambaye ndiyo tabibu mkuu na mponyaji mkuu.
Katika makambi haya 2025 nimekuja na ujumbe ambao ni kwamba kila mmoja wetu tumtegemee Mungu ambaye ni tabibu mkuu. Imeandikwa katika Zaburi 103 aya ya kwanza hadi ya 3. Usisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asamehe dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Tumewaletea habari njema kwamba wagonjwa wote mtegemee Mungu. Namba 2, change your lifestyle. Namba 3, fanya detox, kutoa sumu. Namba 4, use simple remedies. Mungu ametupatia kila kitu kwa ajili ya uponyaji wetu. Tunaposoma Zaburi 104:14 inasema Mungu yameesha majani na maboga kwa matumizi ya binadamu na wanyama. Kwa hivyo tutakuelezea jinsi ya kutumia sharubati mbalimbali kama ya karoti, ya ngano, sharubati ya mboga mboga, tutaweza kuelezea. Na wale watakaouliza maswali yao tutawajibu.
Asante sana mtazamaji, unayo nafasi pia ya kushiriki pamoja nasi kupitia ukurasa wetu wa YouTube, tunapatikana kwa uzuri kama Blessed Media, lakini pia upande wa TikTok tunapatikana kwa uzuri kama Blessed Media TV.
Ndio.
Andika ujumbe wako nasi tutakuja kusoma hapo kwa uzuri, lakini pia unaweza ukauliza swali. Daktari, tuanzie katika mtindo wa maisha.
Ndio.
Umezungumzia swala la mtindo wa maisha, na wakati mwingine magonjwa yanayokuwa yakitupata sisi kama wanadamu yanakuwa yakitokana na mtindo wa maisha. Sasa kwa wakati kwa faida ya kwake ambaye anatutazama sasa, tunapozungumzia mtindo wa maisha tunakuwa tunamaanisha nini?
Ndio. Tunapozungumzia mtindo wa maisha ama lifestyle, kuna vyakula, tuna vinywaji tunatumia ambayo imechangia kuleta magonjwa. Na pia kuna kanuni ile tunaita kanuni ya pumziko ama rest. Wengi wamefunja kanuni hii, wanachukua muda mrefu, hawapati muda wa kupumzika, kupata usingizi. Yaani kulala pia ni tiba.
Oh.
Yaani unapolala tunapata ile feel good hormone inakuwa produced, na hii task inakuwa produced wakati umelala usingizi na ambapo ni giza, yani ndio inakuwa produced. Kwa hiyo unapata watu wengine wanapitiliza, nalala saa 8, siku nyingine saa 5, unaharibu ile inner watch. Kuna saa ambayo ina rotation yako. Kwa hiyo ndio mmoja wapo. Wengine wanakula chakula na kunywa maji hapo hapo, ama anatumia vinywaji na chakula, unaharibu mfumo wa mmeng'enyo. Mtindo wa maisha umechangia. Kwa mfano, wengi wana madonda ya tumbo, wana peptic ulcers, gastric ulcers, duodenal ulcer, wana Helicobacter H. pylori. Ni kulingana na vile wamekuwa wakila na kunywa. Kwa hiyo imechangia. Ndio.
Katika kutambua mtindo wa maisha, lakini kwa wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kurekebisha mtindo wa maisha sisi kwetu binafsi kwa ajili ya kuweza kuwa na afya iliyo bora. Kwa vijana wengi unapozungumzia swala la kulala, si wepesi sana kulala mapema.
Ndio.
Kwa wakati mwingine tunakuwa katika mitandao ya kijamii, tunakuwa tukitazama vitu mbalimbali, kwa hivyo tunakuwa tunachelewa kulala. Kwa mwanadamu wa kawaida ni masaa mangapi ambayo anatakiwa aweze kupumzika ili ya kwamba mwili wake uweze kufanya kazi vizuri, lakini pia aweze kuzingatia mtindo wa maisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Na katika mtindo wa maisha unahitaji kuweza kuangalia wakati wa kulala kawaida ni masaa 7 hadi 8.
Oh.
Ukiwa unalala masaa 7 hadi 8 utapunguza athari za kupata magonjwa. Kuna watu wengi wana matatizo ya kiafya kwa sababu ya kutolala mapema. Cha pili, unahitaji kuwa na discipline. Vijana wengi, kila mtu binafsi unahitaji kuwa na discipline. Weka muda wako wa kulala, ikifika ni wa kulala ni kulala. Na hii utakapofanya hivyo utaweza kuepukana na magonjwa ukiwa na ile discipline. Na tunasema katika Medical Missionary Lifestyle Center East Africa tunasema health by choice not by chance. Afya ni uchaguzi, sio kubahatisha. Ndugu mtazamaji, utakapokuwa umefanya uamuzi, choice, uamuzi wako utakusaidia katika kuweza kuwa na afya njema. Kwa hivyo inahitaji mtu kujitolea na kuamua. Ndio.
Kama tulivyokuwa tumekwisha kumwahidi mtazamaji kwamba leo tutazungumza mambo mengi sana, na daktari umeweza kuelezea mambo kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Binafsi mimi niliyoko hapa nimeweza kuelewa kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Sasa tuweze kuhamia katika kitu ambacho umeweza kukigusia hapo awali kuhusiana na afya ya akili.
Ndio.
Kwa kwanza kabisa, afya ya akili ni nini?
Afya ya akili ni tunasema kwamba mental health. Afya ya akili ni ile katika unapata kwamba sio kuwa mwenda wazimu. Watu wengine wakisikia kama huku wanasema kwamba mtu ukimwambia afya ya akili, kitu cha kwanza akiona anaona mwenda wazimu. Sio mwenda wazimu, ni changamoto ambazo tunazipitia katika maisha haya ambayo ina affect mfumo wa mental akili. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa sonona, kuna kitu kinaitwa anxiety. Anxiety unapata mtu anakuwa na wasiwasi bila hata mtu kuwa karibu naye. Utapata kwamba mtu akiwa na anxiety atakuwa na wasiwasi, na pia kuna stress, msongo wa mawazo ambao unachangiwa na mambo ya kiuchumi, mambo ya hata masomo. Unapokuwa masomoni unahitaji kufanya mtihani, unapata watu wanakuwa na ile stress. Kwa hiyo nimekuwa katika vyuo mbalimbali nikitoa lecture, nikiweza kufundisha, unapata wengi wanakuwa na hiyo. Hata katika work program unapata kwamba wanakuwa na hiyo. Kwa hivyo kuna utakuwa affected katika mambo ya kisaikolojia kwa sababu ya changamoto ambazo unazopitia, na vijana wengi wako na tatizo hili la afya ya akili.
Unamtambua vipi sasa?
Unamtambua vipi ndugu mtazamaji? Utatambuaje kwamba uko na matatizo ya afya ya akili? Moja ya vielelezo ambao utaweza kuona kwamba una tatizo la afya ya akili, kuna mtu unajipata kwamba hautaki kukaa na watu, unapenda kukaa peke yako, unaona upweke fulani, au unasikia kama uoga fulani, unaogopa uko mwenyewe, au mtu abamize mlango au aje tu kwa ghafla ulikuwa hujamtarajia kufika, unakuwa na ile kushtuka. Kwa hivyo unahitaji uweze kuangalia dalili hizo. Zingine utakosa usingizi. Kuna watu ambao wanakuwa na insomnia, ukosefu wa usingizi, yaani haupati usingizi. Kuna binti moja aliniambia yeye analala saa 9 au saa 10 asubuhi kwa sababu anapitia ile changamoto anayopitia, ana matatizo ya afya ya akili. Na pia utapata kwamba unakosa hamu ya kula. Kuna vitu kama hivyo. Wakati mwingine unakuwa na bloating, na kuna wengine kwa mfano wakiwa na sonona ama depression anakula kupita. Kuna wengine watapungua uzito unapungua, kuna wengine wataongeza uzito kwa sababu katika ile matatizo imempelekea na kula zaidi. Kwa hiyo utaweza kuangalia changamoto hizo, na ukiwa na changamoto kama hizo unahitaji kupata wataalam. Unaweza pata daktari anaye amesomea mambo ya saikolojia atakusaidia. Unahitaji mtu wa karibu ambayo anakujali, ambao atatunza pamoja na siri ya matatizo yako, sio kwenda kutangaza kwamba huyu anapitia haya. Hiyo sio vizuri. Ndio.
Daktari, umezungumzia swala la unaweza ukamtambua kwamba anaweza kuwa na shida.
Ndio.
Wakati mwingine kwenye utamaduni wa katika jamii zetu za Kiafrika tumeweza kuzoea kwamba mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ni yule ambaye tunamuona anatembea barabarani, wakati mwingine anavua nguo, wakati mwingine anaokota makopo, anabeba uchafu, anaongea mambo hayaeleweki. Hii unaiweka vipi kwa yule ambaye atambui kwamba inapokuja umefikia stage hiyo ndio mtu anakuwa na changamoto ya afya ya akili?
Afya akili sio hadi uanze kuokota makopo uongee peke yako. Kuna ile unapata kwamba amekuwa na hilo tatizo na inahitaji kuweza kupata uvumbuzi, lakini wewe ambao ndio unaenda kama kanisani, unaenda na shughuli zote unafanya na, lakini wakati mwingine unajipata unajitenga na watu wengine, unaona tu unakaa lonely. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba una matatizo hayo. Unapoona dalili hizo, ni muda mwafaka wa kuweza kwenda na kupata msaada. Ndio.
Sawa kabisa.
Sasa kwa hiyo mtu umezungumzia kwamba ambapo atakuwa ameziona dalili hizi aweze kufanya uamuzi ambao ni sahihi. Tunatambua kwamba jamii zetu za Kiafrika tupo karibu sana na wazazi wetu ambao ukiwa umepata dalili hizi, vyema zaidi kumweleza mzazi pia kwamba ninapitia moja mbili.
Asante sana ndugu mtangazaji, mtazamaji wa Blessed TV. Ni kwamba tunashauri kwamba unahitaji kumfikia ama kumwelezea mtu ambaye ni wa karibu na wewe sana, ambao ukienda kwake unapata msaada. Lakini msaada wa kwanza kabisa ni kumweleza Mungu mwenyewe, muumbaji. Unaposoma Mathayo Matthew 28:11 na njooni enyi mlemewa na mzigo mzito nami nitawapumzisha. Isaya 1:18 inasema come let us reason together, njoo tusemezane. Mungu anatuita. Unapokuwa na shida yoyote, jambo la kwanza mshirikishe Mungu, maana yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hivyo atakuelekeza. Ya pili, mtu aliye karibu na wewe ambao mtashare. Ya tatu, unaweza shiriki katika nyimbo kama waimbaji. Nyimbo ni tiba. Unapoimba nyimbo zile ni tiba. Nakumbuka hata mimi niliweza kupata ajali na mimi nina shuhuda kubwa. Nilikanyagwa na ice ilipita juu yangu 2020 tarehe 25 mwezi wa 11 2020, nimepata ajali pale Nairobi, gari imepita juu yangu. Mungu ameniponya, lakini nyimbo zilikuwa zinanitia moyo.
Pole sana.
Ndio maana kwamba tunasema healing is psychological. Unapokuwa moyo mchangamfu ni dawa kwa mifupa. Unapokuwa na ile mawazo chanya, unapokuwa una think positive, inakusaidia katika uponyaji wako. Kwa hiyo na mimi nilipona haraka. Nililazwa kwa miezi 2 hospitalini nikitumia sharubati ya karoti, sharubati ya ngano na kula mboga ambayo inaitwa Basella alba. Tunaita kwa Kiraki wanaita indirimi, kwa Kipare wanaita ndema, kwa Kihindi inaitwa malaba, na kwa Kiingereza tunaita Basella alba, na watu hapa tulipo Nyamaraga inaitwa kirerema kwa Kikuria. Kwa hivyo ndio iliweza kunisaidia, unaniona hivi naweza kuongea.
Sawa kabisa.
Ni kwamba kupata ile positive thinking, kumtumaini Mungu na kumpata ule mtu wa karibu ambao utaweza share shida zako. Ndio.
Daktari, umezungumzia swala la kusikiliza muziki, kusikiliza nyimbo, lakini pia umeweza kuzungumzia kuhusiana na tiba ya karoti.
Ndio. Ndio.
Tukianzia kwenye kusikiliza nyimbo sasa. Kwa wakati mwingine mtu, ni hali ambayo tumeweza kujijengea sisi kama binadamu kwamba tunapokuwa na mawazo, tunapokuwa na nini, lazima tusikilize nyimbo.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa sijaipata vizuri hapo kwenye swala la tiba pia.
Asante sana. Kwa hivyo nyimbo ni tiba, na tunashauri kwamba hata utakapokuwa una mawazo katika hali hii ya matatizo ya afya akili, unaweza sikiza nyimbo ambazo zitaenda kukusaidia. Tuna kama nyimbo za Kristo, si tuna Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka, inakuelekeza katika hali ya kumtumaini Mungu. Na nyimbo ni nzuri sana, zinasaidia watu wengi. Tumepata kwamba kuna watu wameweza kupona kwa sababu ya nyimbo, na pia kuna hata utafiti ulifanywa kwamba panya waliwekewa nyimbo walikuwa na matatizo ya magonjwa, na wakawekewa nyimbo na kupata tiba ile, na wakapona haraka. Na
Mtazamaji, umeweza kuisikia hiyo.
pia na watu wengi wamepona. Na kumbuka nilikuwa Dar es Salaam, kuna baba mmoja alikuwa na stroke, na nilipoenda kwake nilipelekwa na rafiki yake aliyemsimamia. Huyo baba alimsimamia kwenye harusi na mwaka mzima amelala. Nilipofika pale mimi nilimwekea nyimbo, hasa zile nilikuwa niweka nyimbo hizi za Kristo pamoja na kwaya Kurasini kipindi hicho, nilipomwekea na mimi nikamfanyia massage, na yule baba nili massage katika ile Governor Meridian, uti wa mgongo pamoja na sehemu zote. Baba yule aliamka na akatembea siku hiyo hiyo tu, siku hiyo hiyo tu na kutembea.
Siku hiyo hiyo akaamka na kutembea.
Nilimwekea nyimbo, na kwanza kabisa ukiwa na mgonjwa unahitaji unamwekea kama zile nyimbo zinamsaidia kuweza kuwa na ile positive attitude. Inasaidia sana. Kwa hivyo nyimbo ni muhimu. Tunashukuru wanakwaya kwa nyimbo zenu mnapoimba, na Mungu awabariki sana. Ndio.
Mtazamaji umeweza kujuzwa pia kuhusiana na swala nzima la uimbaji, na hapo baadaye tutakuwa na kipindi cha sauti ya muziki. Kwa hivyo endelea kusalia nasi kwa sababu mambo mazuri sana tumeweza kukuandalia kuhusiana sasa na tiba za karoti pamoja na mengine mengi sana.
Ndio.
Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa tunaona kwamba tiba hizi zinakuwaje, kama kwa wakati mwingine zinakuwa na utaratibu kwamba uweze kutumia 1 2 3, ama tunapokuwa tumepata utaratibu kwamba karoti inatibu kitu fulani na kitu fulani kinatibu.
Asante sana ndugu mtazamaji, mtangazaji, nashukuru kwa swali nzuri juu ya karoti. Karoti kama karoti ni chakula, ni mboga na inaandaliwa katika kutumia kama tiba. Watu wengi wanajua tu karoti ni kwa ajili ya macho. Karoti ina mambo mengi zaidi ya macho, maana ina calcium, ina potassium, ina vitamin C, ina fiber na ni nzuri sana. Nimetumia sana sana kwa watoto ambao wana shida ya mtindio wa ubongo, watoto ambao wako na cerebral palsy, kuna watoto ambao wako na wamechelewa kutembea. Mwingine amezaliwa miaka 5 hajatembea. Nimemtengenezea sharubati ya karoti pamoja na kufanyiwa physiotherapy. Ni karoti kama karoti inasaidia namba moja ukuaji wa watoto, maana inaimarisha mifupa na pamoja na ubongo. Kwa hivyo karoti misuli inaimarishwa na potassium na vitamin C katika ukuaji na provitamin A ambayo inapatikana kwenye karoti ni muhimu sana kwa ajili ya kinga pamoja na matatizo mengine. Kwa hivyo karoti kama karoti tunatengeneza sharubati yake. Chukua karoti zako, osha vizuri, unatumia juicer machine. Na ukipata glasi moja ya karoti pasipo kuchanganya maji wala sukari, karoti ukinywa glasi moja inakupa uwezo wa kutembea kilomita 9. Ya pili, inasaidia ukuaji wa watoto. Namba tatu, inasaidia kuleta appetite. Namba nne, inasaidia kutibia vidonda vya tumbo. Namba tano, inasaidia mama ambaye amejifungua na amekosa maziwa kwa ajili maziwa kutoka kwa ajili ya mtoto. Kwa hivyo unapokunywa sharubati ya karoti glass 3 hadi 4 kwa siku 4, maziwa itabubujika, pamoja na kutumia mchicha nafaka mweupe ambao una zinc, selenium, folate, copper, manganese na calcium na potassium ambao ni muhimu sana. Uji wa mbegu za mchicha nafaka nyeupe. Kwa hivyo karoti pia unaweza changanya, ndugu mtangazaji, pamoja na kabeji. Kwa mfano, mtu ana vidonda vya tumbo, una peptic ulcers, gastric ulcers, duodenal ulcers, Helicobacter, unachukua kabeji robo na karoti 7, una extract juice yake, unakunywa kwa siku 14. Wewe una shida ya macho anakuwa mekundu kwa sababu ya allergy, unaweza tumia hiyo pamoja na tiba zingine, unakuwa vizuri. Kwa hivyo karoti ni muhimu sana. Hata mtu ambaye ana TB, kunywa glass 4 ya juisi ya karoti kwa mwezi mmoja na nusu, nakwambia utashangaa muujiza wa Mungu pamoja na tiba zingine. Asante.
Mtazamaji, umeweza kufafanuliwa kwa uzuri kabisa kuhusiana na karoti, na kwa wakati mwingine umezungumzia kuhusiana na hapo cha chakula. Watu wamezoea pilipili, niwekee pilipili kwenye chakula nitapata hamu ya chakula vizuri kabisa. Kumbe bwana, na karoti nayo inasaidia pia.
Ndiyo, ndugu mtangazaji na mtazamaji wa Blessed TV, ni kwamba karoti inaleta appetite. Kuna mama wanachapa watoto ale chakula. Kuna mtoto apendi kula hadi mama abebe kiboko ili mtoto ale. Hauruhusiwi kula chakula kama umekasirika. Kwa hivyo mnafanya hata wewe mtu mzima kama una majonzi, una huzuni, usile chakula hadi wakati chakula unahitaji kula kama umefurahi. Kwa hiyo na mtoto unapata unamshikia kiboko. Ni wewe mpe juisi ya karoti, yeye atakuitisha chakula mwenyewe.
Asante ndugu mtangazaji, umesema juu ya pilipili. Acha nizungumzie tu pilipili kichaa.
Sawa. Sawa.
Pilipili kichaa ni nzuri sana na ina vitamini A, C na K. Vitamini A, C na K, pilipili kichaa inasaidia katika mfumo wa mmeng'enyo, digestion. Kwa hivyo kama una shida na mfumo wa mmeng'enyo, weka chakula yako na pilipili kichaa, na tuko nayo pale pilipili kichaa tunaita cayenne pepper. Ni nzuri sana pia kwa blood clot, wale damu inaganda, unapata kwamba damu inaganda, anahitaji kuweza kutumia pilipili kichaa. Pia inasaidia hormones na pia inatibu vidonda vya tumbo.
Oho.
Watu wengi wanashangaa,
Vidonda vya tumbo si ndio vile ambavyo mtu unaona anaogopa kula pilipili, anaogopa sijui nini, anasikia tumbo linawaka moto.
anaogopa pilipili. Ndio. Nashauri uweze kutumia pilipili kichaa kwa njia zifuatazo. Unapokula chakula, baada ya kumaliza chakula chako cha jioni, unachukua pinch pilipili kichaa ya unga ile unaweka kwenye maji ya moto, utakunywa taratibu kama chai. Na pia ya pili, unaweza kula kwenye chakula chako na hatimaye utapona vidonda vya tumbo kati ya wiki 2 na wiki 3 utakuwa umepona. Kwa hiyo usile chili. Kuna pilipili aina mbalimbali. Kuna pilipili inaitwa mwendo kazi, ina harufu nzuri lakini inachoma, inaongeza vidonda. Kwa hiyo uruhusiwi kula mwendo kazi, lakini unakula pilipili kichaa ambayo tunaita cayenne pepper.
Oh.
Hata kama mtu anavuja ndani ya sehemu fulani kwenye mwili wake, unapotumia ile pilipili kichaa inaenda kuziba sehemu ile inayovuja. Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Daktari, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, kuna swali hapa limefika, lakini hajajitambulisha.
Ndio. Safi.
Anasema, nina ndugu yangu, wakati mwingine anaweza asihitaji kuongea, lakini kwa wakati mwingine akiongea anaongea sana, na kwa wakati mwingine hatambui sehemu ya kunyamaza. Sehemu hii, yani tunapozungumzia, amefafanua kama kanisani, anaweza akaongea. Na hii pia tunaweza tukaitaja kama ni changamoto ya afya ya akili.
Ndio anakuwa na changamoto, ndio anajaribu kujieleza, anajaribu kuona. Hata yule ambaye ana matatizo ya afya ya akili, anasonona ama depression, ukimwambia ana tatizo atakwambia mimi sina tatizo.
Anakataa kabisa.
Anakataa kabisa. Kwa hivyo anakuwa hivyo. Kuna vyakula anahitaji kutumia mtu yule. Kuna vitu nyumbani unaweza tumia kama sharubati ya karoti pamoja na spinach, majani matano ya spinach pamoja na karoti unatengeneza. Ya pili anahitaji kutumia dawa ya ashwagandha. Ashwagandha inasaidia neurons na mambo ya nerves na pia kusaidia ile cortisol na vitamin C. Kwa hiyo anahitaji ashwagandha. Namba 2 anahitaji kunywa chai ya rosemary, rosmanus. Anahitaji kutumia rosemary. Ya tatu anahitaji kutumia chamomile. Chamomile ni nzuri, ina relax mishipa na ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo na matatizo mengine. Ya ingine anahitaji kutumia St. John's Wort na pia ataweza kupata pamoja na tiba zingine. Na sharubati ataweza kutumia passion, carrot na nanasi. Utaweza kumsaidia yule mtu. Nashukuru. Yeah.
Asante sana. Lakini tukiwa tunaelekea sasa ukingoni, una lipi la kumwambia mtazamaji wetu?
Mtazamaji wa Blessed TV, afya ni uchaguzi, sio kubahatisha, na Mungu anakupenda. Anasema katika Zaburi 103 aya ya kwanza hadi ya 3, tuzisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asamehaye dhambi zote na aponyaye magonjwa yote. Kwa hiyo wagonjwa wote tuende kwa Yesu ambaye ni tabibu mkuu, na afya ni uchaguzi, sio kubahatisha. Ukiwa na tatizo, daktari yuko karibu kukuweza kukusaidia na utafute msaada. Nipo kwa ajili yako. Naitwa Dr. Kefa Omari Otwori, nafanya na Medical Missionaries Lifestyle Center East Africa, nafanya East Central Africa, na tunapatikana katika East Africa, Kenya na Tanzania.
Asante sana daktari, tumekuwa na wakati mzuri, lakini sasa tunatamani hiki kitu kiwe kinaendelea kumfikia mtazamaji wetu, kwa sababu tunatamani tuweze sasa kunufaika katika hizi sikukuu za vibanda, na mtazamaji wetu pia anapata mambo ambayo ni mazuri pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa wakati mwingine tutakapokuhitaji daktari kwa mada nyingine, tunakuomba uweze kukaribia.
Niko tayari, maana ndio purpose ambayo Mungu aliniumba kuokoa maisha, Na nipo tayari kuelimisha jamii. Asante sana.
Lakini pia katika shuhuda, zipo shuhuda nyingi sana kuhusiana na wagonjwa ambao wamepita mikononi mwako daktari.
Na shuhuda nyingi, kuna ambao wamekaa miaka 20 bila mtoto, miaka 10, miaka 7, miaka 3, na kuna ambao hata kule Dar es Salaam wamepata watoto watatu. Walisema sisi tunahitaji watatu, tumekaa miaka 7 bila mtoto. Kuna shuhuda mbalimbali, kuna watoto walikuwa na matatizo ya kutembea, kuna wengine walikuwa na hata saratani wamepona hata stage 4.
Saratani stage 4.
Ila mimi sio mimi natibia, ni Mungu anatibia.
Ni Mungu anatibia kwa kweli.
Ila mimi nakuelekeza mambo ya vyakula na sharubati. Watu wengi wamepona, hata hapa hapa Nyamaharaga watu wamepona.
Oh.
Tunashukuru. Hata kuna mmoja ambaye tumempima alikuwa na tatizo, tumeangalia baada ya kipimo tena tumerudia leo. Tuliwahi kuja hapa muda wa kitambo na anaendelea vizuri.
Mimi nipende kukushukuru sana, kwa muda wako daktari.
Tunashukuru. Asante. Okay.
Mtazamaji wa Blessed Media TV, tulikuwa na Daktari Kefa Omari ambaye tumeweza kuzungumza naye kwa uzuri kutokea hapa hapa Nyamaharaga West nchini Kenya. Matumaini yangu umeweza kubarikiwa sana na kipindi hiki cha Afya Yangu. Umeweza kujifunza. Tunapenda kukushukuru sana. Naitwa Mtozi Emmanuel Elias nikishirikiana kwa uzuri na Director Aristide. Kwa heri kwa sasa.